Mimi nawaambiaga viongozi wangu wa siasa hapa, sitaki diwani maskini. Kuna madiwani hapa? Madiwani mpo? Hebu msimame madiwani tuwaone. Hatutaki diwani maskini. Tafuteni hela. Ili tukija kuwagongea hata tunaomba nauli ya kwenda hospitalini Mount Meru, mna hela za kutupa. Huwezi kutoa kitu usichokuwa nacho, si ndio? Sasa nyinyi kalieni majungu tu. Badala ya kutafuta hela mnapigana vichwa nyinyi kwa nyinyi, shauri yenu. Jamani, mimi ninawapendeni, sitakuwa na muda tena wa kusimama hapa. Baada ya hapa ni maombi, nitakuwepo hapo na mimi nataka kuendelea kuomba. Lakini ukirudi nyumbani kwako, endelea kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan na uhakikishe unajiungamanisha kwenye amani ya taifa lako. Ndugu zangu, najua saa 7 kasorobo tutakuwa msikitini pale, na penyewe tutaendelea kuomba kuhakikisha kwamba tunajiungamanisha, lakini pia tuombe moyo wa uzalendo. Sambamba na hilo, tusisahau kuwaheshimu wazee wetu waliotutangulia, kwa kuwa baraka walizonazo ni nyingi kwetu. Maneno akiyatamka ya baraka hapa yanafungua milango yako mingi. Nawashukuru tena watu wa kwaya. Najua kuna kwaya nimeambiwa tuko na ndugu zangu wa Roman Catholic, tuna kwaya kutoka KKT, tuna kwaya kutoka kwa Sabato, tuna vikundi vya kaswida. Leo tutazikiri hapa, tutafanya zikiri hapa. Tunaelewa jamani? Hapa mambo yatafanya nini? Hakuna kutulia. Lazima kila kitu kiende vizuri. Wangapi wanamuonea aibu Mungu? Kuna watu wanamuonea aibu Mungu hapa? Wapo? Wangapi wanamfurahia Mungu? Ninawatakia kila laheri katika sikukuu yetu ya Krismasi. Nawatakia heri ya mwaka mpya 2025. Mkesha wa 2025 tutaufanyia pale Clock Tower. Tutakuwa na nchi 12, tutafunga mitaa, tutakula na kunywa, tutacheza na kuimba. Na saa 6 kasoro 20 watumishi wa Mungu watasimama kutuongoza kwenye maombi, na baada ya pale tutaanza kukaunti mpaka saa 6 kamili, na mafataki yatalia katika huo mkoa kuashiria utawala wa Mungu wa kutuingiza mwaka 2025.